Brother Kisugu, Simba Sports Club inafanikiwa kufuzu hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Lakini pia wananchi Yanga wanafanikiwa kufuzu makundi klabu bingwa barani Afrika. Kisugu, tuanzie hapa kwako kwanza kwa Simba Sports Club. Baada ya jana kufuzu hatua ya makundi, una neno gani hapa?
Kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo na neema kubwa kubwa. Ametenda yale ambayo alikusudia kuyatenda katika uwanja wa Chamazi Complex. Simba Sports kwa mara ya sita mfululizo anakwenda group stage katika mashindano ya shirikisho barani Afrika. Kwa maana klabu bingwa mara 4, shirikisho mara 2. Hii ni hatua kubwa kwenye football ya Tanzania. Na ndio maana tumekuwa moja ya vilabu bora katika bara la Afrika kwa standard ambayo ya football tuwekea katika bara la Afrika. Leo Watanzania wengi wameanza kuziona timu 4 katika mashindano ya shirikisho la mpira barani Afrika kwa maana ya CAF kutokana na ubora wa Simba Sports. Kwa hiyo unaniambia kwamba umeonaje? Kwanza nimewapongeza vijana wa Simba, technical bench pamoja na uongozi wa Simba. Maana yake tunaiona Simba inakwenda kuishi katika maisha ya kwake ambayo waliofanyaje? Waliozoea. Wako watu wanastahili wapongezwe kwa sababu toka 1998 mpaka 2023 kuweza qualify lazima tuchukue nafasi tuwapongeze Dar es Salaam Young Africans. Wamejitahidi. Wamesurvive sana. Miaka 25 ni mingi. Ndugu yangu Nasoro hata bandarini ilikuwa bado, kwa sababu mimi ndiye ambaye niliyempokea. Miaka 25 iliyopita, jaribu kuifikiria, alafu toa umri wa Nasoro alafu itoe. Ndio kwa mara ya kwanza Nasoro anashuhudia kwa macho yake kuiona Yanga inafuzu kwenda grupu.
Nasoro huyu mwananchi huyu jirani yako.
Tulia basi, zamu yangu.
Twende Kisugu.
Moja ya kubwa, kwa mujibu wa maelezo wao wenyewe, Dar es Salaam Young Africans inafuzu. Rais wao alikuwa form 1.
Rais wao wa klabu.
Alikuwa form 1 kwa maelezo yao wao wenyewe. Kwa maelezo wao wenyewe, mfungaji wao wa goli Mzize alikuwa hajazaliwa. Kwa maelezo yao wao wenyewe, msemaji wao bado alikuwa yuko darasa la kwanza. Kwa nini usiwapongeze watu hawa? Lakini niwaambie tu Dar es Salaam Young Africans wamekuja kwenye mashindano makubwa. Wamekuja kwenye mashindano ambayo hayaendi kwenye pointi. Na ndio maana leo ukiamka ukaenda kwenye strategy ya CAF, hakuna sehemu unapokwenda kuonyesha kwamba rekodi ya Yanga na magoli 6, si Raja Casablanca na magoli 8. Kutoka hapa kwenda group stage, maana yake kilichokuangalia ni kufuzu. Hakuangalii umepiga pasi ngapi, hakuangalii umefungwa magoli mangapi, hakuangalii umeruhusu magoli mangapi. Na ndio maana jana ukiamka kwenye CAF hakuna msimamo wa ligi. Nani anaweza akabisha? Dosa hawezi kubisha, anajua kanuni. Lakini nitoe rai tu kwa viongozi wa mpira kwenye nchi. Nitoe rai sana kwa uongozi wangu wa Simba Sports kwa kile ambacho kilichofanyika jana Chamazi Complex, lazima tukemee.
Kitu gani hicho ambacho kimefanyika?
Endapo tusipoenda kukemea lile jambo, kuna muda taifa linaweza likaingia katika dimbwi kubwa ambalo tunaweza kabisa tukapotea ramani kwenye football ya nchi hii. Mpira unaendeshwa kwa kanuni. Jana kuna kanuni imevunjwa kwenye uwanja wa Chamazi Complex na wenye uwanja Azam Football Club. Nyi waandishi mmekuwa mashahidi, isipokuwa hamtaki kusema kwa sababu zenu. Jana Azam Complex Chamazi, Azam Football Club wamemaliza kufanya mazoezi saa 5 ya mchana siku ya mechi. Kanuni inakataa. Hii inatufikirisha. Leo Power Dynamo akiamua kulalamika, taifa hawezi likaingia kwenye dimbwi. Na ndio maana kanuni za CAF zinasema kabla ya mechi siku moja, timu mwenyeji mgeni ndio anatakiwa afanye nini? Warm up. Akimaliza ule uwanja hutaki kuguswa mpaka siku ya nini? Ya game. Imekuwaje Chamazi jana Azam Complex wanakwenda kufanya mazoezi kwenye ule uwanja?
Sasa una sheria nini?
Kwa hiyo Kisugu, unataka utuambiaje hapa baada ya Azam kufanya mazoezi saa 5 asubuhi?
Moja, nasema kanuni ya mpira imevunjwa na Azam Football Club. Mpira hauendeshwi kwa matakwa ya Dosa. Mpira unaendeshwa kwa matakwa ya kanuni. Dosa akataya hapa, baadaye utamuoji kwamba hakuna kanuni ya CAF inayosema hivyo. Unajua kwenye football lazima tusome na kanuni zake.
Uzuri watu wa Simba tunajua na kanuni. Kwa hiyo endapo kanuni ikivunjwa sisi tunasema, na niliwahi kusema nitaendelea kusema. Watu walikuwa hakunielewa. Kuna baadhi ya watu hapo walibeza. Nilisema Chamazi Simba nilipokwenda kucheza ni bora akacheze Malawi au Zambia. Dosa akanipigia simu jana, Dosa amekiona
Akakwambia kweli au amesemaje?
message nayo kanipongeza, kumbe unasema ya kweli.
Mwambie onyeshe. Mwambie onyeshe, usizungumze uongo, aonyeshe.
Kwani Chamazi pana nini Kisugu?
Ni uwanja ambao kiukweli ni uwanja mgumu. Ni uwanja ambao kupata matokeo ni ngumu sana. Azam Football Club mwenye uwanja wake mara mbili mfululizo anatolewa kuto qualify katika mashindano ya kimataifa katika ule uwanja wa kwake. Sio mwana vizuri? Dar es Salaam Young Africans Babatu kashinda goli moja. Mechi ya kwanza nyumbani alishinda ngapi? Ugenini alishinda ngapi? Mbili. Chamazi Complex.
Moja.
Unajifunza nini? Unajifunza nini? Kwa nichukue nafasi hii niwapongeze sana wachezaji wa Simba. Niwapongeze sana management ya Simba. Simba imekwenda kwenye maisha yake. Simba imekwenda kwenye maisha yake. Unajua msemaji wa Simba aliwahi kusema ukienda darasa la saba mwingine kwao akifaulu inakuwa nini? Sherehe. Lakini kuna watu mtoto hata kifaulu chuo kwako jambo la kawaida. Kwa sababu ukiangalia mama unaambua chuo Mzumbe, ukiangalia mtoto unaambua chuo UDOM, ukiangalia baba mzazi unaambua chuo wapi? UDSM, si ndio?
Kisugu, jana ilikuwa inaonekana kwamba mashabiki wa Simba walikuwa wanazuiwa kuongea pale Chamazi. Mlikuwa mnazuia kitu gani?
Mimi nafikiri jibu na wale ambao waliwazuia ndio wana uwezo mkubwa wa kulijibu kuliko mimi hilo. Waswahili wanasema no comment.
Hawa wazungu.
Okay, mmefuzu group stage lakini mashabiki wengi wanaonekana hawana furaha. Hawafurahishwi na namna Simba ilivyofuzu, lakini pia na uchezaji ambao umeonekana katika mchezo wa jana. Shida ni ipi kwa wana Simba kutofurahishwa na uchezaji wa timu yenu ya kwamba mmefuzu?
Kwanza ni vitu ambacho vya kufikirisha sana. Unapotaja Simba Sports ni bingwa ngao jamii. Maana yake nchi imeingia kwenye mwaka 23 24 Simba Sports bingwa ngao jamii. Unapotaja Simba Sports ameshinda mechi tatu mfululizo kwenye ligi. Unapotaja Simba Sports amequalify kwenda ligi ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Mwana Simba kikufurahishi nini? Simba kuqualify kwenda ligi ya makundi? Nini ambacho mwana Simba kikufurahishi? Kwenye safari ya mamba na kenge wapo.
Nani Ahmed Ally Kenge.
Watu wanahoji sana, lakini Kisugu, vipi Simba inacheza vipi?
Nasema kwenye safari ya mamba na kenge wamo, lakini mwana Simba yoyote ana furaha kuiona Simba inakwenda kwenye maisha yake. Simba mentality ambayo walikwenda nayo jana pale si kutafuta pointi, ni kuqualify kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Simba umekwenda group stage brother, nani anabisha? Nani anabisha? Unabisha Simba yuko group stage? Sema ndio. Msikilize Madake, mpelekee mic.
Bwana Boko akati anaingia jana, mashabiki mlikuwa wanarusha chupa, wanamrushia chupa. Wanaonyesha kwamba hawakukubali Boko aingie katika mchezo ule pale. Pamoja ya kwamba alivyoingia yeye watu wakaona uhai, bao la kujifunga likaonekana. Simba akafanikiwa kufuzu. Wana Simba hamumuhitaji Boko kwa sasa hivi?
Captain wa Simba ni John Bocco Adebayo, steka anategemewa Tanzania, ndiye aliyefunga magoli mengi kuliko steka mwingine yote kwenye nchi. Si umeelewa vizuri? Na uingiaji wake, umuhimu wake umeonekana. Cross yake ilipiga mtu kaenda kugonga kafanyaje? Sasa waulize waliokuwa wanatupa makopo. Boko ile cross baada ya kupiga kuingia golini, walishangilia, walilia? Walierusha makopo baada ya Boko kufanya kile ambacho alichokifanya, walilia, walishangilia?
Sasa mbona walikuwa
Swali mwandishi, wewe ulikuwepo? Ulishuhudia Boko anatupiwa nini? Makopo. Na wewe ndio ulioshuhudia Boko alivyopiga likaingia nini? Goli, mtu akajifunga, si ndio? Sasa kwa taaluma yako mwandishi, ulifanya research, waliompiga makopo aliendelea kulia. Kwa nini wakati Boko alikuwa hamtaki?
ndio hapo niulize wana Simba hamumtaki?
Hao watafute sasa waliompiga makopo ili kwa waulize.
Bwana, story imekuwa kwa Ayubu.
Umembana.
Ayubu wengi wanamzungumzia Wapo ambao wanakuambia Kisugu, wapo ambao wanakuambia Ayubu kiwango chake na Simba vitu viwili tofauti, bado hana uwezo ule wa kuichezea Simba.
Kwa mishare.
Goli alilofungwa jana, lakini pia magoli mawili ambayo amefungwa kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya Power Dynamos pale Ndola.
Hongera sana kwa Ayub. Mwaka wa kwanza anachezea Simba ndani ya miezi miwili anaipeleka Simba ligi ya makundi. Si umeelewa vizuri? Anaipeleka Simba ligi ya makundi. Simba anakwenda makundi, goalkeeper nani?
Ayubu.
Sasa unasemaje mbaya? Unaniuji nini mwandishi?
Magoli yanayofungwa wana Simba wana wasiwasi.
This is football. Huu ndio mpira. Lakini lengo la kumweka Ayubu kuiona Simba inafanikiwa kwenye mipango yake, ndivyo sivyo? Simba kwenye klabu bingwa amefanikiwa hajafanikiwa? Mwandishi, kwenye klabu bingwa Simba amefanikiwa hajafanikiwa? Mbona tingisha kichwa tu ujibu maiki sihizi, jibu watu wakusikie.
Imevuka group stage.
Nani goalkeeper?
Ayubu.
Anafaa hafai?
Ni wana Simba.
Jibu, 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 ngoja.
Wana Simba nyie ndio wakujibu.
Nakuuliza hivi. Nasema hivi, aliyeniuliza swali nani? Sio wewe? Kwamba Ayubu vipi? Simba amefanikiwa kwenda group stage hajafanikiwa? Jibu.
Magoli yanayofungwa.
Nasema hivi, Simba amefanikiwa hajafanikiwa?
Magoli yanayofungwa ndio yana mashaka.
Sawa, magoli yaliyofungwa baada ya kufungwa Simba imetoka imekwenda.
Kwa
Hayo magoli, ngoja, hayo magoli yaliyofungwa Ayubu, Simba imetoka imekwenda.
Kisugu, nataka useme kwamba magoli yaliyofungwa Ayubu
Nasema hivi, wewe si mwandishi na mwenye taaluma ndio umeuliza mimi swali, Simba iko hatua gani kwenye klabu bingwa barani Afrika?
group stage.
Goalkeeper wao nani?
Ayubu
Amefanikiwa hajafanikiwa?
amefungwa magoli matatu. Bwana Robertinho, wapo wanakuambia kwamba anashindwa kuipanga Simba vizuri, haichezi vile ambavyo wengi wanatamani kuiona. Robertinho naye ni mmoja kati ya mtu ambaye anaimbwa sana kwa sasa hivi. Anashindwa kuipanga Simba ikacheza mpira wake ule ambao wengi wanaotamani na wengi wameizoea.
Kwanza katika mwalimu ametengeneza rekodi nzuri ni mwalimu Robertinho. Anakabidhiwa Simba Sports haina ngao yoyote miaka miwili iliyopita, lakini mwaka huu amekuja ameipa Simba ngao ya jamii. Rekodi inaonyesha wazi mechi tatu mfululizo la ligi. Misimu mitatu iliyopita Simba hatujawahi kushinda mechi tatu mfululizo. Chini ya Robertinho Simba tumeshinda mechi tatu mfululizo. Robertinho akiwa mwalimu, Simba inakwenda group stage katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Mwandishi tusaidieni. Waandishi nendeni mkafanye kazi yenu vizuri. Nyekundu mkaseme nyekundu, nyeupe mkaseme nyeupe. Mwana Yanga gani anaweza akakaa au mchambuzi gani anaweza akakaa akasema Robertinho CV yake mbovu Simba Sports? Yupi? Aonyeshe kidole tuje kuweka mjadala hapa. Yupi anaweza kusema CV ya Robertinho?
Bwana tuje.